Kongamano la pili la kukabili mabadiliko ya hewa limeanza rasmi hii leo jijini Addis Ababa, Ethiopia. Kongamano hili limewavutia viongozi kutoka nchi tofauti katika bara la Afrika na maelfu ya wajumbe kwa siku tatu za majadiliano ya ngazi ya juu kuhusu ufadhili wa kukabili tabia nchi pamoja na maendeleo ya utunzaji wa mazingira. Kongamano hili limefunguliwa rasmi na waziri wa Ethiopia Abiy Ahmed na unalenga kupaza sauti ya Afrika kuhusu hatua za kukabili mabadiliko ya hali ya hewa na kuhakikisha kwamba Afrika inawakilishwa katika mazungumzo yajayo ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya hewa ikiwemo COP 30 na G20. Rais William Ruto katika ufunguzi rasmi wa kongamano hili ametoa wito wa kushirikiana kwa mataifa katika kutafuta suluhisho la mabadiliko ya hewa.
The truth is undeniable. No nation can solve this crisis alone. Only through bold, united, and sustained collaboration can we avert climate catastrophe. Isolation is not a winning strategy. It is courting failure. Acting alone, we will squander time, waste resources, and forfeit the future. These realities compel us to remain steadfast in building a modern, green, and inclusive industrial base here at home to secure Africa's rightful place in the global economy and to foster the solidarity needed to confront climate change. Ethiopia, as a host of this summit, has rightly placed the emphasis on implementation and finance, moving from vision to action.
We will also claim climate data sovereignty, mapping our own forests, measuring our own carbon, and pricing our own ecosystems. Climate data is not just science, it is the new currency of power. It is time to replace climate aid with climate investment. The returns will be measured in avoided emissions, millions of jobs, enhanced food security, stabilized regions, and a more resilient global climate.
Tuangazie mengine.